Ya kijana huyu umelichukuliaje Yeliko Nyerere?
Kwanza unaweza ukasema ni kijana ambaye anakosa adabu mbele ya kiongozi wake, mwenyekiti wake. Unajua vijana kama wale wanatakiwa pengine wakiona kiongozi wake umekosea, aidha wananyamaza ama wanatumia fursa ile kwenda kuambia mwenyekiti umekosea. Sasa vijana kama wale anaposimama hadharani na kupishana na mwenyekiti wake, ni mapungufu ambayo mimi naamini Chama cha Mapinduzi kimeacha kabisa utamaduni wa chama wa kulea vijana na kuwasaidia vijana kuwa viongozi. Wamekuwa wakiokota okota tu matakataka mitaani na kuyaweka kuwa viongozi. Kwa hiyo haya ndiyo matokeo yake. Utakuta hata sasa hivi ndani ya chama wanavurugana, huyu anatoa lile, huyu anatoa huyu, huyu sijui ana darasa, huyu sijui ana mkuu wa chuo, sijui huyu nini. Kwa hiyo kuna vurugu, hakuna nidhamu ndani ya chama. Na chama sasa hivi hakuna chama pale, imebaki tu kama kwa sababu tu tuna kundi la watu ambalo limeshika madaraka. Kwa hiyo utakuta ile scientific ya chama kushika hatamu inakosekana. Nitarejea kidogo kwenye utawala wa Mwalimu. Mwalimu alikuwa na wanaita batch za vijana. Na nadhani batch ya kina Mzee Mkapa kutoka na kina Mzee Ulimwengu.
Mzee Kikwete.
Wakaja kina Mzee Kikwete, akatoka akaja kina Nchimbi. Batch ya mwisho ilikuwa ni ya kina Nape. Kwa hiyo ukiangalia kina Nape hawa, angalia kina Nape hata akisimama akizungumza unasema huyu jamani kiongozi. Yaani anajua namna kucheza na maneno. Ni kwa sababu ni bachi ya mwisho.
Walifundwa vizuri.
Ni bachi ya mwisho kabisa ya vijana ndani ya chama kufundisha. Hao waliokuja katikati hawa, hamna mtu mlea, hamna mtu. Hamna watu wanaoweza kusimama.
Tunamuona sasa hivi pia vile vile katibu mwenezi aliyekuwa katibu mwenezi Mheshimiwa Humphrey Polepole naye ameingia kwenye, watu wanasema ameingia kwenye uharakati. Unganeni, kwa nini msiungane sasa?
Ndio niliposema kwamba tuna mkuu wa chuo, tuna rais wa chuo anafanya vurugu tu, tena anakosa nidhamu. Nadhani kwenye siasa na utawala ni nidhamu mbovu sana ambayo
Polepole anafanya.
anafanya, na pengine chama chake kimeshindwa. Na ndio maana nasema saizi hakuna chama. Kungekuwa na chama Polepole asingezungumza hayo. Yale anayofanya huwezi kuyafanya ndani ya Chadema. Chadema tuna misingi, Chadema tuna miko, Chadema tuna utaratibu, Chadema tuna yani Chadema ni tofauti kidogo. Yani Chadema tuna mifumo, sijui tusemeje, unafahamu ile dhana ya Roma. Unaifahamu dhana ya Roma kwamba Roma ikisema mashauri yamekwisha, unaifahamu ile? Sasa hii mifumo ndio tunayo Chadema, nidhamu imejengeka. Unapotaka kuwa kiongozi, hata kama kuna jambo limekukwaza, unapokuwa kijana kiongozi, kama kuna jambo limekukwaza, huwa tunajifunza namna ya kulimeza jambo lile. Tunajifunza kulimeza, halafu tunatumia platform za chama kwenda kulitolea ndani ya chama. Hatuendi hadharani kwenda kuzungumza juu ya madhaifu ya chama. Kwa hiyo nadhani ni hivyo. Tuna matatizo ya uongozi katika nchi, na sidhani nafundisha darasa la wapi. Binafsi najiuliza, hamna darasa mle.
Wewe usikilizi darasa lake.
Sasa mimi nisikilize darasa la Polepole nitakuwa nimekosa
Anatoa mafundisho mazuri na naona anayasambaza sana.
hamna darasa brother. Hamna darasa pale. Pana kampeni ya kutafuta mkataba wa ajira. Yaani pale inatafutwa ugali pale. Kwa hiyo hamna darasa. Ile siku moja akimpa tu kacheo kanyamaza.
Kwa hiyo Polepole anatafuta ugali.
Kwa hiyo hamna darasa pale.
Lakini ni mbunge, ugali gani tena?
Anatafuta ugali pale. Brother, hebu nikwambie kitu kimoja. Msemaji wa chama taifa unamjua, unajua namna gani alivyokuwa kiongozi mkubwa. Kwa wasiojua Polepole ndio alikuwa ndo engineer wa ile hamahama ya upinzani, ya biashara ya upinzani. Kwa alikuwa anatengeneza, alikuwa na mazingira makubwa, alikuwa bosi mkubwa. Polepole alikuwa na nguvu ya kumkemea mtu yoyote yule. Leo umekuwa mbunge, uingie kwenye kikao chochote, unashinda Dodoma, unarudi Dodoma, unashinda Dodoma, na ubunge ni kama vile wamekutupa, kwa sababu katika scientific za utawala ni kwamba ukifika kwenye ngazi kubwa kama zile huwezi kutupwa tu kwenye. Unaona kina Bashiru, huwezi kuwaondoa tu, mtu ashakuwa katibu kiongozi ukamtupa tu ukamrudisha arudi Kagera kulima, ni hatari. Kwa hiyo mnamchukua unamtupia bungeni. Wenzetu kwenye ngazi ya urais, unataka kumfreeze mtu ambaye unaona anawania urais, huwa tunamteua, anakuwa tunampa ubalozi, tunampeleka huko Trinidad na Tobago huko, aende akaendelee kupumzika huko, au unakuwa umemuua kwenye siasa za kiuongozi.
Unampa balozi.
Sasa kwenye hizi ngazi zetu tunamtupa bungeni pale, na kama anaweza akaendelea kupiga porojo pale.
Na pale atakutana na mekanizmu za chama na serikali pale pale.
Yeliko Nyerere, Januari 29, 2015 uliandika waraka katika ukurasa wako wa Facebook ukiwaomba Watanzania, ukiwarai vile vile Watanzania wakupe ridhaa ya kugombea urais 2015. Yeliko Nyerere, wewe ukijitathmini uliona haunaona kwamba ilikuwa ni muda mwafaka ama unatosha kuongoza taifa hili, Yeliko Nyerere, ama kile uliandika tu kwamba basi ilitokea?
Yes. Hapana, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukiusoma huo waraka mwanzo mpaka mwisho, mpaka mwisho kabisa, utakuta kuna neno nimelizungumza. Nilikuwa na maana ipi? Nilikuwa na maana ya kuamsha wana viongozi, wanasiasa kuanza kutoa sera zao, wale wanaowania madaraka waanze kutoa sera zao, waanze kutoa mitazamo yao, watafanya nini wakipata urais. Kwa hiyo ilikuwa ni alert ya kuwasaidia viongozi wa kisiasa. Na kwa wasiojua, hilo andiko limetumiwa na vyama vingi sana, wanasiasa wengi sana. Ahadi hizo ziwe kama zimetumika na wanasiasa wengi sana katika uchaguzi wao. Kwa hiyo nilisaidia sana watu wengi sana.
Kwa hiyo kalamu yako ilitumika vizuri.
Yes, nilisaidia vizuri sana, nilisaidia watu wengi sana.
Yeliko Nyerere, mwanaharakati mwenzako Bwana Cyprian Musiba alikutaja wewe ni mmoja kati ya Watanzania 10 hatari kwa taifa hili. Yeliko Nyerere, na mimi nilivyoona unaandika haya mambo ya ujasusi, kidogo niamini kauli ya Cyprian Musiba. Yeliko Nyerere, kwa nini wewe ni hatari na unafikiri ni kwa nini Cyprian Musiba alikuwa taja wewe miongoni mwao na sio watu wengine? Yeriko Nyerere.
Niseme kwamba kwa sababu jinai huwa haifi, nilikuwa nasubiri kwanza wenzangu angalau wampige pige vile vibilioni bilioni, japokuwa hana hata 100, na sisi tutajaribu kwenda kutumia haki yetu, tumwambia tusaidie huo uhatari wa Yeliko ni wa aina gani. Hakusema hatari, kuna mambo mengine mengi alizungumza humo. Kwa hiyo Cyprian Musiba anaweza kutusaidia uhatari wa Yeliko ni wa aina gani. Kwa hiyo bahati nzuri wakili msomi Fatuma Karume amefanikiwa kuiomba mahakama na mahakama imekubali. Cyprian Musiba anatakiwa kumlipa, na Mheshimiwa Bernard Membe na leo mahakama imetoa amri Musiba aweze kulipa. Nadhani tutaona huko mbeleni namna gani na sisi tutumie sasa.
Sasa hawa watu walishaenda wakamshtaki Yeliko Nyerere, na wewe kwa sababu unasema sio hatari, na wewe unayo mpango wa kwenda kumshtaki bwana mwanaharakati mwenzako huyu Cyprian Musiba kukulipa ama kuthibitisha uhatari wako, Yeliko Nyerere.
Unajua kwenye haya masuala haya ya siasa na utawala au kwenye masuala haya ya harakati, ni lazima tujue huyu mtu alikuwa na tatizo gani la kiakili, alikuwa yuko nyuma ya nani, leo yuko wapi? Sababu tukijua leo yuko wapi inasaidia zaidi kujua tunaweza tukafanya nini juu yake. Lakini ni hatua gani tutazichukua au tutazichukua, nimeshaeleza kwamba jinai huwa haifi. Kwa hiyo huko mbeleni tutaona ni namna gani tutaweza kunani. Tutaangalia na wanasheria wangu, tutaona tunawezaje kuitafuta hiyo haki.
Yeliko Nyerere, unafikiri kwa nini wanaharakati wengi wanatumika kama wapambe wa watu? Siku hizi naona vijana wa siku hizi wanaita machawa. Unafikiri kwa nini wanaharakati wanatumika hivyo, Bwana Yeliko Nyerere?
Ni mapokeo mabaya ya aina ya siasa au aina ya harakati tunazozifanya. Kuna tatizo fulani la mapokeo, badala ya kusimamia kile unachokipigania. Kwenye siasa tumekuwa na watu ambao ni wanachama wa mwanachama. Sio kama nielewa. Yaani unaona mimi hapa, mimi ni mwanachama wa Chadema. Na kuwa na wapambe ambao sio wanachadema ila ni wanachama wangu mimi. Na wanakwambia wanachadema kwa sababu ya mimi.
Ya Yeriko.
Yes, sasa hili na wao wanatoka.
Kwa hiyo ukitoka Chadema na wao wanatoka Chadema.
Sasa hili ni tatizo kubwa sana. Nikwambie mimi nilikuwa msaidizi wa Dr. Slaa, kwa maana nilikuwa mshauri wa masuala kadhaa.
Na ulinzi.
Yes. Sasa moja ya vitu ambavyo pengine hadi leo vilibaki ni kwamba Dr. Slaa anapohama mimi nilikataa kuhama na nikabaki ndani, kwa sababu nilikuwa mwanachama wa Chadema, sikuwa mwanachama.
Kwa mchama wa Dr. Slaa.
Yes, exactly. Kwa hiyo nimebaki na imani yangu hiyo. Sasa tunatakiwa tufundishe sana vijana wetu juu ya harakati na juu ya misimamo ya kivyama.